Ama Muislamu sana ama ni vipi?
Ndio nakwambia waweza wewe kuwa na damu Muislamu kuingia hapa, lakini kwa mujibu wa kanuni za serikali.
Mhm. Mm. Mhm. All right.
Wanielewa nini tatizo na laweza suluhishwa vipi, badili ya kusukuma mambo mkayasoza kama hivyo wanavyofanya na nani awemo. Haya ni mambo kabla hayajapitishwa huu mswada, haijafanywa.
Mhm. Mtazamaji, assalamu alaikum popote ulipo, ni matumaini yetu ya kwamba ikiwa ni siku nyingine tena umzima popote ulipo, ikiwa leo ni tarehe bila shaka 31 ni mwezi wa 8 ni mwaka 2021. Kwa moyo mkunjufu karibu, ama kama kawaida inapogonga bila shaka nyakati na majira kama hizi wa kipindi Peupe kipo hewani katika bila shaka idhaa yako unayoenzi Al-Shifa Online TV Kenya. Kipindi ni Peupe kama kawaida, ubavuni mwangu katika kufanikisha ni Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia, na kwa heshima na taadhima mzee wangu karibu mwamkue mtazamaji.
Shukran sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, na wapenda kufuatilia kipindi hichi cha Al-Shifa Online TV, kipindi kinachojulikana kwa jina maarufu Peupe Talk Show. Jina langu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo, ndugu Kennedy Baraka, Joram Kambuni na Bragel Maina pamoja na Jonathan Mwanzia, nachukua jukumu hili kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima kuwakaribisha nyote muandamane nasi hivi leo hadi tamati ya kipindi hichi. Tuangalie manufaa gani tutapata katika tutakayojadili. Karibuni.
Asante sana, shukran mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Na mtazamaji, ni kwamba ikiwa umekuwa ukifuatilizia kipindi kama hiki, jana tulikuwa na mambo tu si mengi, maana ilikuwa ni siku ambayo tunaanza, lakini mambo tuliyozungumzia jana katika kipindi hiki ni mambo mazito yaliyokuwa na mnasaba na barua ambayo bila shaka Sheikh mwenyewe Abdillahi Nassir alimwandikia Sultani wa Zanzibar, na nafikiria kwamba maudhui yake waraka kama ule, nafikiria kwamba katika kupatia ule muktasari na ule muktadha wa kuona kwamba namna gani ambavyo utatiririka, manake yale ya jana ndio ambayo anatuingiza katika mada ambayo hivi sasa unaiona iko mbashara katika ukurasa wako wa Facebook, maana kwamba makosa ya R.G Ngala na Chokwe mwaka 1961 ni kati ya mambo ambayo mzee wetu jana alituahidi, na tunaamini kwamba tutaweza kufaidika kwa namna ambavyo leo ataweza kututiririsha na labda kwa kiwango kikubwa kuyanasibisha na yale ambayo tuliyazungumzia jana. Karibu sana.
Naam, shukran tena. Kwa hakika jana tulipokuwa tukizungumza na kunukuu barua aliyoandika mzazi wangu Sheikh Abdillahi Nassir kumwandikia aliyekuwa sultani wakati huo wa Zanzibar, ilikuwa kuna malalamiko kwenye ukurasa wa tatu wa ile barua, na malalamiko yake alikuwa analalamikia watu wawili ambao ni viongozi kwenye jimbo hili la Pwani wa jamii ya Mijikenda. Mmoja alikuwa ni Ronald Ngala na mwingine ni Chokwe. Na ili pengine wewe kama mgeni unaungana nasi leo, kukupa tu picha ya jana katika huo ukurasa wa tatu, nitanukuu yaliyokuwa yameandikwa ili tuunganishe na ambayo tunataka kuyajadili leo. Kwenye ukurasa wa tatu wa barua ya jana tuliyoinukuu ya Sheikh Abdillahi Nassir, alikuwa anasema, in fact less than a fortnight ago Mr. Ronald Ngala, leader of KADU and government business, made an unwarranted attack at Malindi on Islam and the Arabs as being responsible for slavery and African Muslims' backwardness. Could this be held to be conducive to good race relationship? Kisha akaendelea akasema, throughout Mr. Chokwe's statement, he appears to give an impression that coastal autonomy is an Arab affair. The very fact that the leaders of the autonomist parties are Africans, Coast People's Party, by Maalim Omar Rashid Bakuli, Kenya Protectorate Nationalist Party by M.H. Jongo, and the Coastal League by J.K. Pangusa is enough to prove the falsity of Chokwe's statement. Haya ni maneno ambayo yalikuwa yaonesha lengo la viongozi wawili hawa, Ronald Ngala hayati na hayati Chokwe. Leo kama nilivyokuwa nimewaahidi, nilikuwa niwaletee sasa muone mambo yalikuwa vipi, na katika kuangalia mambo haya ili kuthibitisha haya niliyoyanukuu kwenye barua ya Sheikh Abdillahi Nassir, nataka nitumie vipande vya magazeti ya wakati huo. Kuna gazeti maarufu lilikuwako miaka 60 likujulikana kwa jina la Mombasa Times, na kwenye magazeti hayo utaona hali ilikuwa vipi kwenye eneo hili, na hali hii ilitokana na mivutano ya watu waliokuwa wataka kujitenga na watu waliokuwa washaamini kwamba la, si tunataka Kenya moja. Na haya utayaona wazi kwa sababu unapoona hayo magazeti ya nyakati hizo utajua kwamba hapa palikuwa na mvutano kweli. Tulia papo hapo, makinika hali ilivyokuwa kwenye eneo hili la pwani mwaka 1961. Utaweza kufahamu hali yenyewe ilikuwa vipi. Ndugu Kennedy atatupa nyaraka hizo za kuhusu gazeti la wakati huo na ili tuweze kuangalia ni nini. Sultan gives assurance on coastal strip. Hayo ndio magazeti yaliyokuwa wakati huo mwaka 1961, na hilo ni gazeti lililokuwa ni tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 61. Tarehe yake imeandikwa hapo juu kwa wino wa rangi ya bluu. Gazeti ni Mombasa Times. Kwanza pana neno delegation to Zanzibar, kisha ndio Sultan gives assurance on coastal strip. Sasa ukiangalia maneno yaliyoandikwa kwenye makala hayo utaona kwamba, na nanukuu, "The Sultan of Zanzibar has assured a delegation of the Mijikenda tribes from the Kenya coastal strip that he is determined to find a peaceful solution to the problem of the protectorate. The delegation comprised 18 elders of the 9 coastal tribes and was led by two members of Kenya Legislative Council, Mr. M.C. Chokwe, Mombasa West, and Mr. R.S. Matano, Kwale, with a legal advisor, Mr. Rustam Hira." Sawa, eh?
Mhm. Naam.
After the audience with the Sultan, Mr. Chokwe said that his party represented the majority of the indigenous Africans who assert that the 1895 treaty Samani was made between the Sultan and the British government without prior consultation with the coastal tribes. Sawa, eh?
Mhm.
Mr. Chokwe said they considered that the Arabs first went to the coast as traders and later as slavers, but never as colonizers. It was hard to understand why the British government ever accepted the rule of the Sultan over the coast. The indigenous people considered the Sultan's rule as domination by a foreign ruler. They never accepted the supremacy of the Arabs.
Mhm.
There was no reason why Arabs and Africans in the protectorate should not live and work together as they did in Zanzibar, Mr. Chokwe said. Nataka tu upate picha, sitaki kusoma kila kitu, lakini nikupe picha ya ambayo tutakuja jadili baada ya kuangalia Makala tofauti ya gazeti.
Mhm.
Twende kwenye makala ya pili. Makala ya pili ni kuhusu boycott. Coast boycott, inasema makala, is called off. Coast boycott is called off. Warm welcome for Sir James at Lamu. Sawa, lakini Coast boycott is called off. Chini yake upande wa kulia utaona lifting Arab shops boycott. Lifting Arab shops boycott. Kulikuwa kunani wakati huo? Sasa tulia nayo nikunukulie kama nilivyofanya kwenye makala ya kwanza. Hili pia ni gazeti ambalo lilikuwa latolewa wakati huo, the gazeti la Mombasa Times. Haya ni mambo ambayo yametukia miaka ya 61. Mwaka 61 haya ndio yalikuwa yakiendelea, chuki zilizokuwa zimetiwa watu dhidi ya jamii za Waswahili, Waarabu na kadhalika. Na watu waliofanya hivi ndio kuona mada nimechagua iwe makosa ya R.G. Ngala na Chokwe mwaka 1961. Lakini naona ili tuweze kuhifadhi wakati kwa sababu yako mengi mbele, naona tuende kwenye nyaraka ya tatu ambayo ni makala tena pia ya gazeti ambayo yatakuwa yanazungumzia Race Tension Mount at the Coast.
Bila shaka mtazamaji, basi ikiwa unajumuika nasi kwa sasa ni kwamba hujapitwa na mengi. Kipindi ndo kimeanza, mkoko ndo umealika maua, kama mzee wetu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir atuambia kuna mengi ambayo tutarajia katika kipindi leo, na itakuwa ni vizuri wakati bila shaka kokota mambo haya kwenda mbele, wakati tukiyanasibisha na jana, watu waelewe, wale ambao labda huenda jana walikosa kipindi wajue kwa nini sisi twafanya hivi, na kadiri ambavyo tutakuwa tunasonga mbele na kipindi, madhumuni yetu ya kuleta bila shaka mada kama hizi ni gani?
Kimsingi, ndugu Jonathan Mwanzia, na wewe ambaye umewacha shughuli zako watuangalia, msimu wa siasa Kenya umewadia. Na msimu wa siasa Kenya siku zote siasa huwa ni siasa mbaya. Kwa maana ya kwamba hivi sasa nchini unaona watu maneno wanayorushiana, haswa wale walioko kwenye hatamu za juu za vyama tofauti, ili kuangalia vizazi vilivyoko sasa wasije wakapotoshwa, kwa sababu haya tunayoyaeleza leo ni mambo wengi wao hawakuyaona, hawakuyasikia, hayazungumzwi.
Naam.
Tumeyaleta ili kujenga msingi wa mada tunayoizungumza na kutaka kuwaonya dhidi ya fikra na hisia kama hizi za chuki zilizokuwako miaka ya 60 watu wakitafuta uhuru, kwa sababu kuna baadhi ya wanasiasa leo haswa kwenye jimbo letu la Pwani watumia fikra hizi hizi na hisia hizi hizi kupelekea sera zao.
Bila shaka. Naam. Maana ya kwamba wakati sisi tukiona watetea maslahi yetu, wakati wanapojifungia katika vile ni vyumba vyao vya faragha, inakuwa ni mambo haya, na tutatamani sana kuona makosa ya kina R.G. Ngala na Chokwe, maanake hao walikuwa wanasiasa wa wakati huo.
Sasa ndio nikakwambia ngoja sasa ni nukuu haya ambayo yako hapa kwenye screen ya kila anayetuangalia.
Naam.
Race tension mounts at the coast. Sasa hili ni gazeti la Daily Nation la tarehe 10 Oktoba mwaka 61. Sawa.
Naam.
Na nukuu, outbreaks of racial violence Between Africans and Arabs were narrowly averted at Mombasa yesterday as tension mounted on the first working day of the one-man commission of inquiry into the coastal strip. Narudia tu, 1961, si ya leo haya.
Naam.
At Mombasa's Mwembe Tayari Market, the intervention of 3 platoons of General Service Unit policemen plus other police reinforcements prevented a possible riot as a crowd of 300 to 400 anti-autonomy Africans faced a crowd of Arabs across the road. Both groups were armed with sticks and knives, but they dispersed quietly under police instructions. In another incident, a group of about 100 Africans, some armed with sticks, marched on the offices of the Coastal League in Makupa Road. League Secretary Omar Abubakar, who was alone in his office at the time, went out to meet them. "Go away," he said, and they went, warning him that he should close his office. Earlier, the same group of Africans had called at the offices of another autonomist organization, the Coast People's Party, and demanded that they should close. Official of the party told them, "We won't close. You just try and close us." Then police detachments appeared on the scene and the crowd dispersed. During the morning, a number of isolated incidents were reported to the police concerning intimidation of Arab and to some extent Asians, shopkeepers by Africans calling upon them to close their premises and also asking customers to boycott them. Mwisho wa kunukuu.
Bila shaka mambo ambayo wakati mwingine yatokea kwa namna, ujue, kwa namna wakati mwingine mambo yanavyopangwa, ghasia zinapopangwa hivi sasa, watu huona labda ni fikra za watu, kumbe ni fikra za kutoka kitambo. Na hapa inapotaja Africans, labda kwa faida ule mtazamaji tuelewe Africans inamaanisha nini?
Yamaanisha yoyote ambaye si Mswahili, si Mwarabu, si Muhindi. Kinachosikitisha, narudi kwenye kurasa wa 3 wa barua ya Sheikh Abdillahi Nassir kumwandikia Sultan. Almarhum Maalim Omar Rashid Bakuli alikuwa si Mwafrika,
Alikuwa Mswahili,
alikuwa mzee wa Kidigo wa Ng'ombeni, alikuwa ndio rais wa Coast People's Party.
mzee wa Kidigo. Naam.
Yule mzee Jongoo mwingine.
Kwa hivyo hapa ndo hapa warejezewa kama Africans.
Ndio sasa bado twende polepole, ndugu yangu Mwanzia, tumuombe ndugu Kennedy twende kwenye nyaraka inayofuata ili tupate kuelewa kwaendelea nini.
Mtazamaji, basi kumbuka tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook Al-Shifaa Online TV Kenya, na vile vile katika YouTube Al-Shifaa Online TV Kenya. Naam.
Juu kabisa inasema note of a meeting. Note of a meeting ndio mwanzo wa hiyo nyaraka ninayotaka Note of a meeting between Sir James Robertson and a delegation from the Mijikenda Union.
Alright, nafikiri kwamba wakati tukitafuta bila shaka waraka kama huo, nafikiri kwamba kuna wengi tu ambao wanatufuatilizia katika ukurasa wetu wa Facebook. Kuna Omar Muhammad ambaye anasema "We've learned from the past to plan for a better future. Politicians are the worst enemy of our society." Huyo ni Omar Muhammad.
Shukran.
Marceline anasema ujambo studio na shikamo.
Ujambo.
Asema napenda jinsi tovuti yenu ilivyoongeza sana.
Marhaba.
Niko live, yuko Malindi huyu.
Shukran sana.
Fatuma Mary asema nakaribisha kina Rose Mwikali, kina Hassan, okay. Kina Berada Lazare, kina Bautenin Elak Uzeholeil, Mr. Luda. Fatuma Mary anaambia karibieni hapa, ambaye pia ni share, nafikiria kwamba ameweza kushare kipindi chetu tayari.
Shukran.
Ahmed Lamin Muhsin anamkuwa yeye sema salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, asante sana, shukran.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ni kati tu ya wale ambao wako pamoja nasi katika kipindi kama hiki. Nafikiria kwamba tutake kujua wakati ambapo mwelekezi wetu akitafuta waraka kama huo, labda moja kwa moja unakusudia nini wakati tu unatundikwa katika streaming yetu?
Nakusudia kuendelea kutiririka na maelezo ya makosa ya hawa watu niliowataja. Hawako hai, lakini fikra zao na hisia zao zimeshikwa na wanasiasa wa kutoka hizo jamii waliopita, wengine pia washatangulia mbele za haki, na wale walioko sasa.
Naam.
Kila mara pakitokeza mwanya hurudisha fikra hizi bila ya ufafanuzi.
Naam.
Mara nyingi nishauliza kwamba mtu anaposema Waarabu yuwamaanisha wapi? Kwa sababu kuna Waarabu wa Yemen, kuna wa Morocco, kuna wa Ibn Batuta ni Morocco, kuna wa Omani, kuna wa Iraki, kuna Waarabu wa Saudia.
Omani.
Sasa huwa mtu hafafanui kama hapa wanapotaja Afrika hawakutaja wapi, lakini tuache, tutakuja kwenye mada hiyo.
Sawa. Nafikiria kwamba waraka tuliokusudia uko tayari katika streaming yetu.
Note of a meeting between Sir James Robertson and a delegation from the Mijikenda Union, headed by the Honorable R. Ngala at Government House, Mombasa, at 9 a.m. on 11th October 1961. Present, the Honorable Ronald Ngala, MLC, Member of Legislative Council. The Honorable TMC Chokwe, MLC, Member of Legislative Council. The Honorable R.S. Matano, MLC, Member of Legislative Council. Sasa panaponshtua na napenda nipasisitize kabla sijakwenda mbele, na nukuu tena juu. A note of a meeting between Sir James Robertson and a delegation from the Mijikenda Union headed by the Honorable R. Ngala at Government House, Mombasa at 9 a.m. on 11th October 1961. Sawa.
Sawa.
Sasa nimemaliza Honorable R.S. Matano MLC. Sawa. Honorable au Mr. J.D. Akumu pia ni Mijikenda.
Huyo ni hilo ni jina kutoka Nyanza.
Okay. Lakini waliona kwenye Mijikenda Union.
Bila shaka naam.
Kisha Mr. Juma Yusuf, kisha Mr. Rashid Mbwena Mwachangoma, kisha Mr. Mwakubo Bakari, kisha Mr. Okondo Onyango pia ni Mijikenda. Ni Mijikenda.
Okondo Onyango si Mijikenda. Sasa maana ya kwamba hapa majina mawili kuna J
D. Akumu na Okondo Onyango.
Akumu, hao wote ni kutoka Nyanza. Majina nataka kuamini ni kutoka Nyanza.
Haya, sasa kwa nini wamekuja kwenye Mijikenda Union?
Naam.
Ndio kaona nimerudia kile kipande cha juu kwa sababu wamejitambulisha kama Mijikenda Union headed by R.G. Ngala, ili kosa moja. Nyaraka sasa zimetufikia sisi na twaona kwamba hapa hawakuwako Mijikenda wawili. Tuko pamoja. Kisha tukisonga mbele kwenye masala haya utaona sasa kunaelezwa kwamba Sir James Robertson Commissioner na Mr. W.T. Hull akiwa secretary walinukuu haya yafuatayo ambayo nami nitayanukuu. Kwa hivyo barua yasema au minutes za huu mkutano, Sir James welcomed the delegation and explained his terms of reference. He stressed that he was completely neutral in the matter and that when he had arrived in Kenya, he had known nothing whatsoever about the situation as it affected the coastal strip. He had already been to Zanzibar and had talks with the Sultan. He would be visiting various places up and down the coast to hear the views of as many people as possible. He did not need to explain that the British government had not given him any prior instructions as to what he should say or do. As he had retired from government service, he now had no connection with the British government officially. The question of whether the press should be present at the meeting was taken first, and Mr. Matano, who yesterday had agreed to this, said that he preferred the meeting to be private. Mr. Matano then read from a memorandum written in Swahili, translating it into English as he went. At one point in the memorandum, ukurasa wa pili inaendelea hii habari. At one point in the memorandum, shakuja,
Naam.
where it was stated that the people of the coast would vote for their own government. Sir James pointed out that if the coast was not to be an autonomous state, and if the 1895 agreement was abolished, with the Sultan giving up the coast would have to accept the overall views of the people of Kenya as a whole as to the formation of a government of Kenya as a whole as to the formation of a government. Otherwise, they would be separate from the rest of Kenya.
Naam.
Sawa.
Ndio.
Mr. Chokwe asked if it would not be possible for Sir James to call at the smaller villages when visiting Malindi and Vanga, as he believed that these towns were predominantly Arab centers, and that only in the smaller places would Sir James really hear the views of the other peoples of the coast. Sir James replied that he was, in fact, visiting at least two of the smaller centers where the Africans were in the majority, that is Kilifi and Msambweni. Sir James remarked that as he saw it, all peoples at the coast wanted to be able to live peacefully together. And it was his earnest hope that in his recommendations he would be able to put forward some solution as to how this could best come about. Wherever possible, he would try to fit in as many other of the smaller places as he could. He hoped, however, that the villages would select spokesmen to put forward their views in English or to provide their own interpreters. Sir James said that he was disappointed to learn of boycotts and intimidation. This did nothing to help him Or hear all opinions. On the contrary, they made his task harder. Sir James hoped that the so-called foreigners, ndio ukurasa wa tatu unavyoanza, so-called foreigners would not be subjected to such intimidation after independence. Sawa, eh? Mr. Chokwe was of the opinion that while intimidation was wrong, the people should be permitted to have demonstrations and processions in order to express their feelings. Mr. Ngala thought that even Sir James himself might be subject to threats if his findings did not find favor with the Arabs. To which Sir James replied that any group threatening him would be very foolish, as it could only cause harm to their cause. Mr. Ngala then turned to the agreement of 1895. This agreement, he said, had been made between the British government and the Sultan of Zanzibar without the consent of the people of the coast. During those times, he said, democracy was brushed aside completely and an agreement concerning the lives of the people here was made without consulting us. But that is very much disliked and resented by the people. Mr. Ngala agreed, however, that at this late stage it was no good going into the past. What they had to concern themselves with was the future. Whatever history had to say about it, he went on, it was an indisputable fact that the coastal strip was a part of Africa, a part of Kenya, and that the land belonged to the Africans and to no one else. In the past, the Africans had not resented foreigners coming to the coastal strip for purposes of trade, but they had very much resented the Arab slave trade. Any foreigner was welcome provided they did not attempt to rule. The Sultan, he felt, should withdraw all his claims on the coastal strip. Furthermore, that part of the population not in favor of the coastal strip were in the majority and should not be overlooked. The agreement should be abolished, and if the British government and the Sultan decided between them to do this, it could be done. If, however, the British government abolished the agreement without consulting the Sultan, obviously compensation would be required. Mr. Ngala then turned to the question of the boundaries. These, he contended, were purely imaginary and cut right across tribal lands. The whole situation was ridiculous as far as the Africans were concerned. If the coastal strip were to be separated from the rest of Kenya, it could be that passports would be necessary for people to cross the border to work. This would be a ludicrous situation. Regarding the land question, Sir James asked what security of title could be expected. To this, Mr. Ngala replied that it was the British government that had issued these titles without consulting the Africans. He reiterated that as it was African land, it belonged to the Africans. Sir James informed him that he had read a report on the cashew nut industry and also a report on the land question written by a Mr. Waller.
He felt that it was most important that people with proper title to their land, that is, land held on a proper title respected by a court of law, should not feel that it would be taken away from them after independence. Mr. Ngala said that many Africans had been ignorant of the procedure in such matters and had not registered their titles on right to land. The Arabs were in many cases absentee landlords who now claimed, kuna neno hapa wamelifuta requirements, lakini wamelifuta, wameandika neno kwa mkono na siwezi kuliona vizuri. Nafikiri ni improvement made by the Africans au neno jengine. The Africans on the land had their rights, and these should take precedence over the Arabs. The Arabs who developed that land and lived peacefully with Africans had nothing to fear. But the exploiters should go. Finally, Mr. Ngala thought that land held without proper title should revert to the state and that the Arab people should not expect to be given special treatment. No one, in fact, should receive special treatment. There should be equal rights for all. Mr. Ngala's party objected very strongly to allegation that the coastal strip issue did not concern the influx of upcountry people. As Africans, it concerned them all. In conclusion, Sir James asked if Mr. Matano would let him have an English translation of his memorandum, and Mr. Matano said that he could arrange this. Sawa? Mwisho wa kunukuu. Tumeelewana mpaka hapo?
Sana.
Sasa nataka ndugu Kennedy atupeleke kwenye karatasi ambayo Africans have inhabited it for many centuries, ambapo ni kweli, lakini si wao kina Ngala. The Arabs know very well how they first came into contact with the Mijikenda tribes as the indigenous owner of the strip, Urongo. Na nitathibitisha kwa maneno yake.
Mwenyewe.
Tulia. The contact of the Arabs and these tribes is what produced a small detribalized community known as the Swahili along the coast and the language known as Swahili. Unaona sasa fikra ya kila Mijikenda aliyoko leo yatoka wapi? Wao wenyewe hawajaona hizi karatasi, waziona leo, lakini hapa ndipo ilipozaliwa. Kwa nini? Bana wale wanaramu wetu sisi na Waarabu ndio tuwazao. 19 ngapi? Weka kabisa nukuu 1962. Hata wewe unayetuangalia nukuu mwaka akisema hivi ni 1962, R.G. Ngala. Sawa.
Ambapo nafikiria kwamba ili tutiririke vizuri hapo, kuna kituo kidogo kabla hujaendelea mzee wangu. Nafikiria kwamba hapa mtu akifahamu, ikiwa atakuwa amefuatilizia kipindi hiki, aelewe Mswahili amekuwa lini hapa.
Hata sitaki kuja huko, nitarudi baadaye.
Naam.
Happy relations between the Arabs and the Mijikenda, Wapokomo and the Bajuni have existed in the past and I believe can continue to exist if we provide a proper answer to the present political situation, which is today a common trend throughout Africa. That is to say, the determination to govern our own country as our right as the majority. Mwisho wa kunukuu. Sawa. Sasa ninakwambia tukumbuke, wewe Jonathan Mwanzia na wanaotuangalia na kufuatilia hichi kipindi. Sasa narudi miaka kama 13 iliyopita kabla ya 1962. Sawa. R.G. Ngala alikuwa na kitabu akiita Nchi na Dasturi za Wagiriama. Sawa? Kwa hiyo nitamuomba ndugu Kennedy atueletee kwanza lile jarida, cover tu ya kile kitabu, ili kila anayetuangalia aangalie. Narudia tu ili izame kwa hapa ni kila anayetuangalia ajue kwamba miaka 13.
Kabla mwaka 1962 nyuma.
Sasa tuarudi nyuma miaka 13 ambapo ni 1949. Sawa eh? Kitabu kama kwako kwenye screen kisha kuja utakuwa waona kitabu kinaitwa Nchi na Dasturi za Wagiriama, Masimulizi na Desturi ya Afrika ya Mashariki. Sasa chini kinakuja jina lake linakuja Nchi na Dasturi za Wagiriama, alafu jina lake tena mwandishi R.G. Ngala. Sawa eh? Natumai mumekiona nyote mnaoangalia. Muhimu sana kuelewa mambo haya kama hivi tunavyoyaeleza, na ili uweze kujua iwapo wewe ni Mswahili, iwapo wewe ni Mijikenda, ujue makosa yaliyofanywa na baadhi ya watu waliopita. Kisha twende ukurasa unaofuata. Baada ya cover kuna ukurasa unaofuata ambao wajieleza nchi na desturi za Wagiriama. Mwandishi ni Ronald G. Ngala. Chini yaeleza the MS for this book was obtained through the East Africa Literature Bureau. The photographs were provided by African Information Services, Nairobi. Wanaochapisha wanajiita The Eagle Press, Nairobi. Kisha ndio mwaka kilipochapishwa 1949. Sasa 1949 Ni miaka 13 kabla ya 1962. Naeleweka paka hapa?
Sana.
Sasa makosa yake 1949 aliyofanya Ronald Ngala ni yapi Stambuli? Sasa tuenda kwenye ukurasa wa pili wa hichi kitabu hichi cha Ronald Ngala hichi. Kwenye ukurasa wa pili chini ya neno nchi, mlango wa kwanza kuna kuja neno nchi. Sasa nataka kunukuu ili eleweke makosa ya Ronald Gideon Ngala hayati. 1962 amwambia James Robertson kwamba hapa wao ni indigenous, ndio wenyeji halisi, na kutokana na Waarabu kuwa pia wao wajua Waarabu, na hakusema Waarabu wapi walipokuja, walivyokutana na wao wakazaa watoto ambao ndio hao watu kijikabila kidogo kilichosambaratika cha jidai Waswahili, detribalized,
Kuna neno umelitumia hapo lakini exactly, yeah.
sawa na hii lugha yao ya Kiswahili, tuelewana eh?
Naam.
Sasa hapa ndio nataka tiririka kwa maelezo yake mwenyewe kwa miaka 13 kabla ya kumwambia James Robertson urongo ule, yeye alikuwa na kitabu 1949 amejieleza hivi, na nanukuu kitabu chake: kabla sijaanza kuandika habari za Wagiriama, nataka kuwafahamisha Giriama yenyewe ilipo na ilivyo kwa kugusa historia na jiografia yake kidogo. Kabila nyingi zaanzia historia zao kwa kusema zilitoka kaskazini, na Giriama si tofauti na nyinginezo katika habari hizi. Imedhaniwa kwamba Wagiriama walitoka kaskazini pande za Habeshi, ijapokuwa wengine wasema huko walikotoka ni nchi ya Waarabu weusi. Yasemekana kwamba ni kama miaka 300 tangu wafike nchi ile waliomo sasa waiitayo Giriama, lakini hakuna ajuae habari hizo za zamani. Sasa kwanza tukite hapa, narudia, yasemekana kwamba ni kama miaka 300 tangu wafike nchi ile waliomo sasa. Ikiwa 1949 ni 300 years ago, 1949 mpaka leo inzidi miaka 72. Kwa hivyo ni 372 years ago kutoka waingie sehemu. Si maneno yangu wala si yako Mwanzia, twanukuu kitabu chake, na ambaye haona pengine tunaongeza neno aweza kurudia hii kanda hata mara nne, kwa sababu yaonesha sawa. Iwapo ni miaka 372 leo kutoka wao waje nchi waiitayo Giriama, kutoka nchi ya Waarabu weusi au Habeshi ambao ni Ethiopia. Na hapa kwenye vipindi vilivyopita tumejieleza vizuri, Uislamu ukija baina ya karne ya 7 na ya 8 ulivyotukuta Waswahili, misikiti, makaburi, karne ya 7 na ya 8. Miaka 372 kwa sasa karne ya 21 itakuwa ni karne ya 16 au 17 walipokuja.
Naam.
Kwa hivyo wakiingia tushawapita kwa miaka 1000 tuko hapa, wao hawajaja kutoka Ethiopia.
Nakuja wankuja na Wakikuyu na Waembu na Wameru, lakini wale walipofika mlima Mwangea wale walipanda wakenda bara, Wakikuyu, Waembu, Wameru, wao wakateremka kuja kusini kupitia Mombasa. Ndio nikakwambia wa kwanza Digore ambeba fingo akafungua Kaya Kwale, Kaya Kwale kazaa Kaya Kinondo, lakini mambo ya kaya tutakuja baadaye.
Naam.
Tumeelewa?
Sana.
Sasa kama ninakupita na miaka 1000, mimi niko, wewe hujaja na miaka 1000 kwa hisabu ya ulipoingia Uislamu, sikwambii kwa hisabu ya Periplus of the Erythraean Sea, takuwa ninakupita kwa miaka 1700 hujaja we, mimi niko hapa. Yawezaje wewe kwenda kufanya mambo kama haya ukazungumza na Mwingereza ambaye ataweka kumbukumbu ili vizazi vije viwapate, visome zile kumbukumbu, viwapate urongo wenu? Ronald Ngala na Chokwe. Lakini tuendelee katika kusafiri kote huko. Anasema Wagiriama walikutana na adui wengi kama Wagala. Wenyewe hawapendi kuitwa hivyo, wapenda kuitwa Waorma. Tena walikuwa watu wa mifugo. Mara kwa mara mifugo iliingiliwa na magonjwa na kufa njiani. Basi mara nyingi walisumbuka kwa njaa. Hata sasa Wagiriama wangali wanasogea kusini kidogo kidogo, wanachanganyika na makabila yaliyo kusini kama Wakambe, Waribe na Warabai. Tunaelewana? Sasa kuanzia hapa neno Giriama imeanza. Hapa ndio eneo walilokuwako 1949. Kumbuka jana nikukwambia kulikuwa na ukame, kilo kitokea wasongea kuja baharini. Sasa mimi si mzuri kwa hesabu hizi, lakini nitanukuu tu. Atakayekuwa ajua jiografia atajua eneo hili ni wapi. Je, ni pale niliposema jana kule Taru Samburu au ni wapi? Giriama imeanza katika latitude 3 degrees kusini na imeendelea mpaka latitude 4 degrees kusini. Basi kaskazini imepita mto wa Athi kidogo na kusini. Kwa ufupi imepakana na reli ya Mombasa. Umbali wake kutoka pwani ni kama maili 30 hadi 35, ijapokuwa pande za Malindi Giriama iko karibu sana na pwani. Eneo la nchi yote ni maili za eneo 5,000. Giriama imepakana na makabila mengine kama Warabai kusini, Wakambe, Wakauma na Wachonyi mashariki. Kaskazini wamepakana na Wapokomo na Wagala. Magharibi wamechanganyika na Waduruma, hasa maji ya chumvi. Stesheni moja ya gari la moshi iliyo maili 32.5 kutoka Mombasa. Giriama ni nchi iliyo tambarare sana na urefu wake kutoka katika usawa wa bahari kwa wastani ni kama futi 600 mpaka 700. Mto mkubwa sana ni mto Athi na mlima mkubwa ni Mwangea ambao urefu wake ni futi 1700. Watu hutegemea visima zaidi kwa maji, kwa maana karibu mito yote hukauka nyakati za jua kali. Mwisho wa kunukuu. Sasa huu kurasa wa pili wa kitabu cha R.G. Ngala yaeleza vizuri urongo wote waliosema kutoka walipokutana na sultani yeye na Chokwe mpaka hapa, ikawa huwezekani wewe kuwa umesahau miaka 13 iliyopita umesema nini ulipokutana na sultani na James Robertson, ukasema urongo ambao lao mtu angekuwa na kitabu hichi akakuwekea hata Lancaster ungeazirika. Tumeelewana ndugu Manzia?
Sana.
Sasa nataka funga kwa barua aliyoandikiwa na Mwalimu Omar Rashid Bakuli.
Jana manake wewe uligusa barua hii, leo mimi nataka kukugusia barua yenyewe. Juu kabisa upande wa kulia, Coast People's Party.
Nafikiri kwamba waelekezi wetu watatuthibitishia ikiwa sauti zetu ziko vizuri, maanake kuna jamaa mmoja aitwa Ali Bakari asema sauti please. Nafikiri kama tuko vizuri itakuwa ni sawa hata zaidi. Ahmed Hamisi asema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna Najim Arith asema salamu alaikum ndugu yangu Stambuli na Mwanzia, nataraji tuko pamoja inshallah.
Wa alaikum salam.
Asante sana. Kisha okay, ni kati tu ya wale ambao nitakuwa na moja kwa moja. Kuna huyu Clinton Ntingamu amekuwa akituma ujumbe huu kwa kipindi kirefu. Clinton Ntingamu, ni kwamba ujumbe wako, comment yako bila shaka tumekuwa tukiipokelea na Mungu akipenda tutaona jinsi tutakavyoweza kufanya. Nafikiri ya kwamba tuko katika ile barua ambayo Omar Bakuli alimwandikia RG Ngala. Nafahamishwa kwamba sauti zetu ziko vizuri. Ali Bakari, na wewe pia unaweza kututhibitishia huko nje, manake nafikiri kwamba unafuatilizia dakika 9 zilizopita, nafikiri kwamba ndio ulikuwa unasema mambo hayo. Nafikiri kwamba naelekezwa hapa kwamba sauti zetu ziko vizuri. Naam, mzee wangu. Na bila tusisahau ya kwamba tuko mbashara katika YouTube. Abdulaziz anasema is watching from Singapore.
Shukran sana Abdulaziz.
Asante sana, shukran.
Coast People's Party, PO Box 3145 Mombasa, tarehe 3 Oktoba mwaka 1961.
Pale na wale katika kukongamana na kama muungano wa Mijikenda ilikuwa ni tarehe hizi hizi mwaka 1961, lakini tarehe
Tarehe pengine na mwezi ndio kidogo pengine wanatofautiana,
Okay, maana kwamba alitangulia Omar Bakuli alitangulia kumwandikia hii barua Ngala baada ya wao kukongamana kama union.
kwa sababu ukumbuke tumezungumza kuhusu huyu alimwandikia tarehe 3 Oktoba, kongamano lao wale lilikuwa ni tarehe 11 Oktoba,
Oh, bila shaka naam. Okay. Sawa sawa.
kwa sababu kulikuwa na vuguvugu tini huku la kuleta uhasama baina ya jamii. Ndio sasa yeye mzee Omar Rashid Bakuli akamwandikia Ngala hiyo barua. Tumeelewana? Sasa kwenye barua yake yeye mwenyewe mzee Omar Rashid Bakuli, kama unavyoona, Coast People's Party, PO Box 3145 Mombasa, ana maneno mazito ambayo alimwambia aliyekuwa kiongozi cha KADU ambaye ni mzee Ronald Ngala hayati. Sawa,
Naam. Tutambue kwamba mheshimiwa mjumbe wa Kilifi na kiongozi wa chama cha KADU. Right, sawa sawa.
ndio yeye alivyokuwa akimuaddress, alikuwa akimwita kwa jina hilo. Sawa.
Sawa.
Kwenye barua hii anasema hivi yeye mzee, kiongozi cha KADU, mjumbe wa Kilifi na kiongozi cha KADU, PO Box 1842 Nairobi.
Naam.
Bwana Ngala, ndivyo alivyoanza. Sawa. Historia ina mifano mingi sana ya watu walioenuka juu sana na mwisho wakaanguka chini kwa sababu hawakuwa wakiamini yale wanayoyasema. Na katika watu ambao hivi sasa wamekabiliwa na uvunjifu kama huo, mmoja ni wewe.
Ila kubwa ulionayo wewe na ambayo hata kipofu anaiona ni kwamba huwezi kujikatia shauri wewe mwenyewe, na unapokubali kulifuata shauri ulilopewa huwa huwezi kujitokeza kwa ushujaa, ila hutaka msaada wa wabeberu wakulinde katika nchi ambayo unaidai ni yako na ati ni ya jamaa zako. Na juu ya yote hayo, wewe ni kigeugeu kama nitakavyoonyesha hapa chini. Wananchi wote wa Afrika ya Mashariki wanaopigania uhuru halisi wa Afrika nzima wanakumbuka vipi ulihepa kuchukua kiti cha mweka hazina katika KANU kwa kudai kwamba ulikuwa na kazi nyingi ya uwaziri. Kisha baada ya siku mbili tatu tu ukaunda KADU. Je, kazi ziliisha kwa mara moja namna hiyo? Ukawa rais, cheo kikubwa zaidi? Ulikuwa ukitaka cheo au uwananchi? Hivi karibuni ulipokwenda Ulaya ulisema wazi na hata ulitia sahihi yako pamoja na Bwana Derek Askin, mjumbe wa kitaifa, kwamba huungi serikali mpaka Kenyatta atoke gerezani. Je, ulifanya hivyo au uligeuka? Na juzi ulisema kuwa chama chetu kimemtuma mzungu Bwana Clisby atutetee Ulaya. Huo ni uongo. Sisi Ulaya tunaye mwananchi wa kabila la Bajuni ambalo hata wewe wasema ni wananchi wa pwani, na ndiye anayetutetea. Sisi na Clisby tuko siasa mbali. Sisi hatutakubali Mombasa iwe bandari ya shirikisho. Hatukubali shirikisho kabla ya uhuru. Hatukubali kuendelea kutawaliwa na sultani. Hatukubali vituo vya majeshi. Na Clisby yote hayo anayakubali. Clisby labda ni mjumbe wa KADU wa kichini chini, kwa sababu tumesoma katika Mombasa Times ya tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 61 kwamba ameiambia serikali ya Uingereza iunge mkono siasa ya KADU ya majimbo. Je, ni vipi? Je, Blundell, Havelock, Alexander, Clisby, Mrs. Shaw na hata ndugu yake waziri wa makoloni, wote hao ni wazungu, wafanya nini katika KADU Parliamentary Group? Hata huyo Clisby pia yuko kwako katika Legco. Kwa nini asikae na Mheshimiwa Abdillahi Nassir upande wa upinzani? Na sasa ninakukumbusha maneno mliompelekea Sultani wa Unguja, waziri wa makoloni na gavana wa Kenya tarehe 21 Juni mwaka 1960 na yaliyopigwa chapa katika Taifa Leo ya tarehe 14 Juni mwaka 1960. Je, unayakumbuka maneno haya yaliyoandikwa na Kapu ya zamani, si hii kizushi, na kutiwa saini na marehemu Mheshimiwa Francis Khamis kwa ruhusa yako huko afisi ya Mariakani? Ikiwa umeyasahau basi sisi hatukuyasahau, tunayo, nayo ni haya. Fungua Taifa Leo ya tarehe 14 Juni mwaka 1960 ukurasa wa kwanza na wa 8, au Mombasa Times ya tarehe 15 Juni mwaka 1960 ukurasa wa pili, utaona hivi. Kwa jinsi hii tunaiuliza serikali kutuma upesi halmashauri ya kifalme kuchungua na kukadiria mahali pa kila mmoja wa hao wageni na wananchi wa asili wanaobishania umilikaji wa ardhi na kadhalika, kufikiria hali ya siku zijazo ya ukanda huo wa pwani kwa minajili Ya ule mkataba wa mpatano baina ya serikali ya mtukufu Malkia Sultani wa Unguja wa mwaka 1895. Mistari nimepiga mimi, ORB ni Omar Rashid Bakuli. Je, ikiwa hayo ndiyo maneno mlioyaandika katika kumbukumbu yenu mlioipeleka kwa sultani na waziri wa makoloni, jambo gani lililokupa wewe Bwana Matano na Kapu Kizushi kupinga halmashauri inayokuja? Kumbe nyinyi wenyewe ndio mlioitaka. Chama changu hakikutaka komisheni, kilitaka tupawe mwambao wetu tu. Hatukutaka pesa za walipa kodi ziharibiwe ovyo. Kumbe wewe umeitaka na sasa iko njiani unaanza kupinga. Shauri letu ndugu Ngala ni kuwa mwanamume, toa mawazo yako bila hofu, usiwe na nyuso mbili, usiwe kigeugeu. Afrika iko macho, haitadanganyika tena. Siku za kiza zimekwisha, na chama changu cha CPP hakitaki hata mara moja kuona mwambao iliyo sehemu damu ya Afrika ikichezewa na kigeugeu kama wewe. Hatutaki uongozi wa kuoza. Mama Afrika, Simba Afrika, amka. Barua ya pili iko njiani. Wako katika pigano la uhuru wa mwambao na Afrika, Omar Rashid Bakuli for CPP Publicity Committee. Tumeelewana mpaka hapo?
Namna ambavyo umetutiririsha, nafikiri ya kwamba moja kwa moja itakuwa tumeelewa kama watoto wadogo, kwa sababu umetutoa katika, kwanza kabisa umetutoa katika bila shaka zile ilikuwa ni majarida yale, ukatuleta vizuri, bila shaka ukatuonesha yaliyozungumzwa katika lile kongamano moja kwa moja la Mijikenda. Nafikiri kwamba kitabu ukakinukuu vizuri, na sasa ukatuleta mpaka kwa Omar Bakuli ambaye moja kwa moja nafikiri ya kwamba barua yake hiyo ndio ambayo umeweza kuitiririsha hapo na kuinukuu na bado ipo katika streaming yetu. Nafikiri ya kwamba aliye na macho aambiwi tizama.
Sasa narudi ndugu Jonathan Mwanzia na watizamaji wapenzi.
Naam.
Nataka turudi kwenye mada ya leo, makosa ya R.G Ngala na Chokwe mwaka 1961. Je, nimerahisisha wewe kufahamu makosa ya wanasiasa waliopita katika kuendeleza chuki na kuleta uhasama baina ya jamii za pwani ambazo kila mara nimekuwa nikisisitiza kwamba tulikuwa ni jamii mosi.
Naam.
Pili, je, nyinyi kama kizazi cha sasa mulikuwa mwayajua haya? Ushawahi kuyasikia skuli, madrasa, misikitini, kanisani au mabarazani yakizungumzwa na kuthibitishwa kama tunavyofanya kwenye Peupe Talk Show? Kwa nini nakuuliza? Je, leo ushaamini kwamba Peupe Talk Show na Al-Shifa Online TV ni idhaa na ni kipindi Vitu viwili ambavyo havina mbadala nchini Kenya. Huwezi pata habari hizi mahali popote na ukaweza kuthibitishiwa kama tulivyofanya. Na nasisitiza kila mara kwamba kutoka sasa upate kuona ithibati kama hizi, ushahidi kama huu, usiwe tena mjinga wa kuelezwa maneno ambayo hayana ushahidi ukafuata. Na haya waliofanya hawa miaka ya 60 ndiyo yaliyoumiza wapwani na upwani kiwango cha kuwa leo tumekuwa hivi tulivyo. Kwa hivyo tatizo la wapwani haliko nje ya wapwani wenyewe. Tatizo la wapwani halikusababishwa na watu ambao sio wapwani. Watu wasio wapwani wankuja wantukuta sisi wenyewe tushazozana kiasi cha kuwa hatukubali tena kuwa kama walivyokuwa babu zetu. We have agreed to disagree. Tumekubali kutokubaliana. Na fikra hii yaendelezwa na wanasiasa ambao sasa wako kwenye hatamu za kusimamia maslahi ya wapwani, ambao hawana wajualo, lakini wapenda kupiga kifua wajidai hakuna ajuae kama wao. Asili ya kusema na mwenzangu Jonathan Mwanzia nikamwambia tuingie kwenye mada za siasa ni kwa sababu naiona hatari inayowakabili wapwani. Watarudia mambo yale yale ya kila miaka, kuja kuenjoiwa, kuja kufanywa wajinga na wale wajidaiwa wajua, kumbe hawajui. Ni kwa sababu tu wapwani hawajui zaidi kuliko wale wanaojidai wajua. Yaani kuna watu hawajui lolote kuhusu masuala ya upwani na siasa za huku, wasema urongo tu, hawana ushahidi, lakini wangundua kwamba wale wawaelezao yale mambo, kama mimi ninavyoeleza watu, naamini kwamba wale wanaonisikiza hawajui zaidi kuliko mimi.
Ndio pale na
Sasa sina haja ya ushahidi. Sasa kipindi cha Peupe Talk Show kinajenga ile fikra ya kwamba no, kutoka leo ukiniambia kitu fulani nataka ushahidi wa hicho unachonieleza. Usinifanye mjinga ukaona wewe wajua sana, kumbe una ujualo. Wewe na mimi gora moja, kipande hichi na hichi tu.
Ndio nafikiri ya kwamba ikiwa na nafikiri kwa namna umeweka mambo peupe, yani wakati mwingine kwa namna, manake sisi tunajua uhasama uliopo na kama vile unavyoliweka kwa namna tulivyogawanywa kutoka zama zile na hivi sasa, mimi ujue najaribu kuangalia mambo, manake kuna star hizi ni fikra na ni mambo ambayo tunayaona, na wakati mwingine tu yazungumze, hata ikiwa labda yataonekana labda kwa kiwango fulani labda yanachochea, lakini kutokana na namna ambavyo umemweka paruanja peupe RG Ngala, lakini utakuja kupata kwamba kati ya hawa ikiwa mimi na kina Ngala na wale wengine ndio walimzaa huyu. Kwa nini katika jamii hivi sasa unapata kwamba hawa wawili ambao wasema walikuzaa wewe, unapata kuna mwanya mkubwa sana na ni mambo ambayo yako, kuna uhasama kati ya hawa wawili. Sasa itakuwaje kama wao walitangamana katika kumzaa huyu? Kwa nini hivi sasa tunaona kwamba hakuna ule ukaribu?
Sasa ngoja nitakupa mfano ambao mimi naamini wewe utauelewa vizuri na wanaotutazama pia wataelewa vizuri. Katika Mijikenda nimesema mara kadhaa, narudia tu kwa faida ya watizamaji. Utakavyorudi nyuma kwenye historia, utarudi kwa Mzee Muyeye na wake zake wawili. Mzee Muyeye wake zake wawili ni dada wawili, sio wanielewa vizuri,
Ni dada wawili, naam.
Mbodze na Matseze. Mbodze mke mkubwa, Matseze mke mdogo.
Naam.
Mzee Muyeye ni baba na mke mkubwa Mbodze wanza Digore na Ribe.
Sawa.
Mzee Muyeye na mke mdogo Matseze wanza Giriama, Chonyi na Jibana.
Ribe huyu mtoto wa pili wa mke mkubwa na mzee Muyeye, yeye anzaa Kauma.
Mhm.
Tuzuie hapa kwanza kwa faida ya watazamaji.
Naam.
Kwa hivyo Giriama, Chonyi, Jibana, Digore, Ribe, Kauma, majina ya watoto si ya kabila. Sawa.
Sawa.
Wakapigana na Waorma ambao ndio hawa wawaita Wagala, wakatolewa Ethiopia Kusini, wakajia hivi katika karne ya 16 katikati kuendea mwisho 1590s, wakifika huku kwetu.
Mm. Mhm.
Na wakitoka Shungwaya hakuna Warabai, hakuna Waduruma. Na Wakambe pia kuna fikra mbili tofauti. Kuna wanaosema walitoka kule, lakini hawajaweza kutanganya walitoka kule vipi, nani alimzaa Mkambe. Na kuna wengine wasema ni hapa baada ya kuja kukutana na watu fulani, lakini sio lengo langu hilo.
Mhm.
Katika watoto wa mzee Muyeye na Mateze, najenga hoja yangu kwenye hilo la Waarabu na Mijikenda iziko la Mswahili, alafu wewe waona mwanya.
Mm.
Sasa mimi hilo pia naliona liko mbali na kuleta ndugu ambao ni baba mmoja mama mmoja, Giriama, Chonyi na Jibana.
Mhm.
Sawa. By election Malindi, huyu akiwa Mchonyi, huyu ni Mgiriama, waona wanavotiana visu. Baba ni Muyeye, mama ni Matseze, Giriama, Chonyi na Jibana. Je, hawa wafanya nao hivi wajua kuwa wao ndugu wa baba mmoja mama mmoja? Wewe enda mbali,
Umenileta karibu.
nakwambia Digore na Ribe huyu, that's why Digore ndiye mkubwa, na ndio wakati Waswahili wenda waomba msaada Omani, walimshika Kubwa mwa mzungu kama Mdigo, wakijua huyu katika tumbo la huyu mzee Muyeye na hawa wakeze wawili, huyu ndiye mkubwa, ndio firstborn, ndio alobeba fingo akaja nao kaya Kwale.
Mm. Mm.
Sasa iwapo ndugu baba na mama mmoja, kwa kutoelewa na kukubali kupelekwa na watu wanaojidai wajuaji, kumbe hawana wajualo, wauana kama hivyo, hata kama ni mbele ya Mungu. Ndugu Jonathan Mwanzia, wewe waona Mungu awaangalia vipi wale? Na wewe ambaye si katika wao, ukiwaona na ukawa wajua no, ndugu baba moja mama moja wafanyana hivi, wewe waona daraja yako itakuwa wapi kwao? Licha ya kuwa sasa na yeye amfahamishwa vibaya ati wewe mwanaharamu wake, ambapo hawezi kuthibitisha.
Mm.
Na sijasema leo, pia narudia, sijasema kuwa hukuzaa naye Mwarabu.
Mhm.
Nataka jua Mwarabu yupi, kwa sababu mimi nawajua Waarabu, wewe hujaja kutoka Ethiopia, mimi nafanya nao biashara. Na huyu mwingine ambaye wewe wasema unzaa naye na kushika mimi mkono, mimi Mswahili, twende huku, mwenye ndao, mwenye haji, mwenye mole. Hawa ndio walikuwa Waswahili waliofuatana na Kubwa wa mzungu kwenda kuomba msaada
Amani.
kwa kina Saif bin Sultan na Sultan bin Saif, ndio kukaletwa kina General Tangaye, General Shahada Chota, Wabulushi wakaongoza vikosi, wakaja Mazrui, Basami, Maamiri, Wanubi pia walikuwemo, Mandhri, wote walikuwa wankuja kama maskari wa kusaidia wenyeji kuwaondoa Waportugiza hapa. Sasa wewe huyo Mwarabu uliokutana naye, kwanza hamukuoana, yeye alikuwa na Uislamu na dhehebu la Ibadhi, hakuwa Shafi kama sisi Waswahili. Sasa mtafute tafute, na si wote hawa niliokutajia wewe unzaa nao, mtafute huyo ulolala naye mkazaa mwanaharamu.
Huyo uwatafute sasa watoto wako ambao kwa kuangalia kwako mimi nakusaidia wewe unatatizika katika complexion, namna umbile lao wamfanana na Waswahili, lakini si Waswahili. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mswahili ankwenda na wewe kabla wewe hujakutana na huyo Mwarabu kuzaa, kwenda na wewe kwenda kumwita. Sasa unamzaa lini wewe? Au labda mtuoneshe maajabu mengine.
Nafikiri umeweka wazi peupe na kutokamana na zile nyaraka ambazo umetundika hapa katika streaming yetu, nafikiri ya kwamba hilo liko wazi na limeeleweka kwa namna ambavyo bila shaka utayaleta kwa pamoja. Nafikiri kina Ahmed Alamin Muhsin wakati nikiuliza kuhusiana na sauti, wakijibu wakisema kwamba wanatupata vizuri loud and clear. Asante sana. Fatma Mary vile vile aliconfirm akisema tunawapata vema sauti, labda network ya yule ndugu yetu ilikuwa iko na shida.
Ndio
Marceline nasema mambo sawa kabisa kweli. Ngala alijitia
alitia kitumbua chake mchanga.
kitumbua chake mchanga, makosa makubwa sana. Alright, mtazamaji, basi takriban dakika 18 zimesalia kuweza kugonga saa 1 jioni. Nafikiri kwamba mzee wangu umetutiririsha vizuri na kwa namna ambavyo tumefuatilizia, mimi nimeelewa kabisa, kama vile unavyomweleza mtoto mdogo ambaye hajui a wala ba. Kwa hivyo nafikiri kwamba mimi katika nukta kama hiyo, na nataka kuamini ya kwamba wewe mtazamaji, kama alivyotaja mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, ni kipindi ambacho hakina mwenzake, hakina pacha wala mwenzake. Ni kipindi ambacho utakipata hapa Al-Shifa Online TV Kenya, na kwa namna ambavyo bila shaka mzee wetu anavyokitiririsha ni kwamba hakina mbadala kabisa, na sidhani kama kutakuwepo na kingine, labda ahame huyu aende TV nyingine, lakini tushamtia kamba hapa, tutaruhusu aende popote, maanake mazuri haya hatutataka uyapate mahali kwengine katika idhaa nyingine, ila tu hapa hapa katika Al-Shifa Online TV ambapo tunasema inakuwezesha. Katika YouTube Adei Balo asema salamu alaikum bro Star Mwanzia, nyote hapo studio opa, mna neno bila shaka.
Alaikum salam warahmatullahi. Alhamdulillah.
Asanteni sana kwa kuweza kufuatilizia kipindi. Nafikiri kwamba mzee wangu kufikia hapo tumeshiba, labda tuweze kutathmini tu ama your parting shots katika kipindi cha leo, kisha tufungashe twenzetu. Tafadhali.
Mimi shukrani zangu za dhati kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa kama hii. Si leo tu, kila tunapopata fursa ya kukutana, mimi huwa namshukuru sana Mungu kwa sababu si rahisi kuweza kutekeleza haya yote bila idhini yake Mwenyezi Mungu. Kisha shukrani zangu napeleka kwa mwenye idhaa hii ambaye ni mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo. Mwalimu Maguzo anafanya kazi kubwa sana kwenye kutupatia sisi fursa ya kuweza kuzungumza mambo kama haya moja kwa moja na watizamaji wetu wapenzi. Lakini kuna watu huwa wako nyuma mitambo, kuna Kennedy Bahati kule, kuna Joram Kambuni, kuna mkurugenzi mkuu wa masuala ya uhariri Bragen Maina. Wao wanajumuika kwa namna moja au nyingine, ni vile nyie hamuwaoni. Kisha siwezi sahau ji profesa langu la nguvu liko hapa, ambaye huwa yuko hapa ili kunichunga tu nisipotee potea, akanielekeza. Haya tunayojadili nakwambia ni msimu sasa umekuja wa siasa nchini Kenya. Tunajaribu kuyaeleza ili kuwatahadharisha msije mkachezewa akili na hisia zenu, fikra zenu na hisia na wanasiasa hawa ambao kwa upeo mchache niliojaliwa mimi na Mwenyezi Mungu, sioni kama ni watu wana malengo mazuri, alafu sioni kama ni watu wajua na waweza kuelekeza njia watu. Na wa safari hii nimeona niingie mapema kwenye mambo haya, na ikipatikana fursa tutawaleta hapa waje wakae na sisi tu wakamue kwenye kiti moto. Na katika kuzungumza kwetu usije ukaona hakuna ajuae kama sisi. Mwenyezi Mungu aepushe mbali fikra kama hiyo. Tunajua kuna watu wanasikia aidha wako mubashara kama hivi, au kuna watu ambao wataona kanda baadaye.
ambao wana uelevu mzuri kuliko sisi. Kitu ambacho sisi twawawata kidogo kando ni kwamba sisi tuna ithibati, tuna ushahidi wa kuthibitisha tunayosema. Kwa sababu hiyo, kumbuka kwamba Al-Shifa Online TV Kenya inakuwezesha wewe, na kipindi cha Peupe Talk Show ni kipindi hakina mbadala nchini Kenya. Huwezi kukipata kwengine kokote, ukipata ni photocopy, si original. Kia tumekuudhi mahali katika kuzungumza, utusame, lakini sio lengo letu. Na kwa hisani yako tuombeane Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa. Na wewe usisahau kuwakumbusha wenzio kwamba watembelee Al-Shifa Online TV aidha Facebook ama kwenye ukurasa wa YouTube. Pia waweza kwenda Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir ukurasa wa Facebook na samani ukurasa wa YouTube, utaweza kupata video zote kwa pamoja zikiwa ziwaweza kwenda moja baada nyingine ukiziangalia. Usisahau kujisajili, kupendekeza kwa wenzio na kuweza kuwapelekea link ya vipindi kama hivi ili na wao waweze kujumuika, tuweze kuyazungumza kwa upeo mzuri na kwa mapana yanayofaa. Sina la ziada mimi, nakutakia tu jioni njema na usiku mtulivu. Tuombeane Mungu. Kesho pia ni siku tutaendeleza mada hii kwa kiwango Mwenyezi Mungu atakachotujalia. Natumai umenufaika. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Nami ni Jonathan Mwanzia, hadi kesho inshallah, wakati mwema.